Ndugu wapenzi watazamaji wapendwa, tunaletea kitu safi sana na bomba kilichokwenda kwa jina la Tego au Mtego. Mimi ni G Boy Mr. KG. Tego hii imechezwa na James pamoja na Tiger. Ni movie safi sana na bomba. Kuwa nami G Boy na utaweza kuelewa kile ninachokwambia. Ni balaa tupu katika movie hii. Movie yetu inaanzia hapa ambako huyu bwana alikuwa amelala na mpenzi wake. Sasa leo naomba uniache kabisa, nimeshachoka leo. Siwezi kukuacha bwana. Unajua kabisa kwamba hicho kitu mimi lazima nikifanye. Hapana, leo nimeshachoka bwana, tunaweza tukalala tu hivyo hivyo, kwani hatuwezi kulala kila siku mpaka nikupe? Nimekwambia hicho kitu ni lazima. Ni lazima sana mke wangu, kwa sababu zamani mababu walikuwa wanasema kwamba kitu hichi kinaweza kukufanya ukaishi miaka mingi. Miaka mingi wapi? Wewe ni muongo, kila siku tu unataka. Mpaka nimeshachoka, utakuja kunizeesha mapema. Siwezi nikakuzeesha, nimeshakwambia kwamba kitu hicho kina umuhimu na kina faida kubwa katika mwili wa binadamu. Naomba uweze kunipa, alafu utashangaa utaishi miaka mingi sana mke wangu. Kila siku unataka ndo miaka mingi gani kila siku unataka? Nimekwambia ni kidogo tu bwana. Naomba tuelewane basi. Nipe hata kidogo angalau basi nionje. Nimeshakwambia leo sijisikii, mbona unashindwa kunielewa? Sasa kama huwezi kulala basi na usiniguse. Kwa hiyo umeamua kukataa. Okay, sawa basi ngoja tulale. Binti aliweza kukaza mpaka kuweza kulala. Wakiwa wamelala, kuna jini akuja kutua mahali hapa. Huyu jini wanamuita Teresa. Alianza kufanya mangongwe, alifanya kama majamazongo, kama anashekisheki anacheza. Anasema leo nimeokota, pumbavu. Huyu kazi yake huwa anaingilia wanawake na kuweza kuwafanyia bila wao kujua. Lakini leo hakujua kama ameingia cha kike. Na leo kulikuwa na bwana mkubwa ametulia hapa. Leo ngoja kwanza nianze kumchezea kidogo ndio nimfuate. Hivi kweli amelala huyu? Amelala au? Ha? Mbona kama namuona kama na devile. Hebu ngoja nimchezee kidogo, nimchezee kindumbwe ndumbwe. Nimchezee kindumbwe ndumbwe. Na leo nitamchezea paka kangiringanga. Aliweza kucheza michezo ambayo haijui, lakini alishtuka, mbona kama huyu ananiona? Amelala kweli huyu? Pumbavu, kumbe uko macho. Shenzi kabisa. Kumbe uko macho. Pumbavu. Unaniangalia, usiniangalie, usiniangalie. Pumbavu. Kumbe kinaniona. Kiko macho, pumbavu. Hakilali hiki. Sasa leo itakuwaje? Kumbe kiko macho. Au kinaota hiki, kitakuwa kinaota. Kitakuwa kinaota. Shenzi wewe. Hivi umelala au? Pumbavu, kumbe unaniangalia. Unaniangalia. Nakuona pumbavu. Tena wewe nakuona vizuri. Hii ni ngapi kama kuna unaniona? Hiyo ni moja shenzi. Na hii usinitukane pumbavu. Unanipa dole. Unanitukana shenzi kabisa. Kumbe unaniona. Sasa leo nimeatimba. Nimeatimba. Shenzi, hivi ni kweli unaniona? Pumbavu, mimi nakuona. Shenzi kabisa wewe. Shenzi kabisa wewe. Ulijua nimelala? Ulijua nimelala? Pumbavu. Sasa leo nakwambia umeatimba. Leo umeatimba na nitakuonyesha. Shenzi. Ujini baada ya kuona tayari ameshatimba, alikuwa akitafuta sasa njia ya kuweza kuondoka. Na asijue kwamba tayari ameshaingia katika mtego na hawezi kujinasua. Ngoja kwanza, ngoja kwanza nikuchape. Shenzi. Ngoja kwanza nikuchape. Shenzi kabisa wewe. Akaja kuingia katika vitanda vya watu. Shenzi, ulijua nimelala? Naomba basi unisamehe. Naomba unisamehe ndugu yangu. Naomba unisamehe basi niondoke. Siwezi nikakusamehe shenzi. Na hapo huwezi kuondoka. Pumbavu kabisa. Unafikiri kila mtu anakuchezea? Nakuchezea? Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Nilikuja tu kuangalia kama kuna chakula. Ulikuja kuangalia kama kuna chakula? Chumbani kuna chakula? Nakuuliza chumbani kuna chakula? Hapana, nilijua kiko huku chumbani. Pumbavu zako. Pumbavu zako. Shenzi kabisa wewe. Unakuja mpaka chumbani unakuja kuuliza chakula. Hebu leta kwanza hii. Niko kama leo. Kwani umekuja huku? Nisamehe. Naomba unisamehe. Pumbavu zako. Nani akusamehe? Unakuja mpaka huko katika kitanda changu. Naomba unisamehe. Niliweza kukimbia ovyo. Nikisha kuna kanyama zongo unakwenda kupotea. Pumbavu kabisa wewe. Wale wako rudi hapa. Unafikiri kila sehemu ya kuchezea chezea? Shenzi kabisa.